Okay, awali ya yote na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nikukaribishe tena katika shule yetu ya Biblia ya Kisongo Bible School, na kama ilivyo ada tunaendelea kujifunza katika kitabu cha Wakorintho ama nyaraka za Mtume Paulo kwa Wakorintho, na sasa tunaendelea katika Wakorintho wa kwanza. Na leo tunaingia katika sura ya pili ya kitabu hicho cha Wakorintho, na sehemu kulingana na mfululizo wa masomo yetu, sehemu hii ni ya tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni utangulizi, sehemu ya pili ilikuwa ni sura ya kwanza ya kitabu cha Wakorintho, na leo sehemu ya tatu tunaingia katika sura ya pili ya kitabu cha Wakorintho. Mimi ni Mwalimu Shadrack Samson Msambaza, ndiye ambaye nitakuwa pamoja na wewe katika darasa hili la vitabu vya Wakorintho. Moja kwa moja tunaanza na kwenye kitabu hiki ama sura ya pili ya kitabu cha Wakorintho. Katika sura hii tunaona kuna aya 16 hizo. Kwa hiyo tutaona na hapo tutaanza katika sehemu ya kwanza. Kwa hiyo sura ya pili ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza ni mwendelezo wa sura ya kwanza, hususani kuanzia aya ya 10 ya sura ya kwanza, ambapo mwandishi ama Mtume Paulo anaweka wazi kwamba Wakristo hawa wanapaswa kuwa na umoja katika wawe na shauri moja, wawe na nia moja, na tayari tulizungumza kuhusu hayo katika sura ya kwanza. Kwa hiyo katika sura hiyo ya kwanza tuliona kuwa Wakristo hawa wa kanisa la Korintho walikuwa wamegawanyika kwa sababu ya kujichagulia wahubiri, na hilo tulilizungumza kwa kina. Mtume Paulo katika sura hiyo tunaona aliwaonya kwamba hawapaswi kuona fahari juu ya watu, isipokuwa wanapaswa kuona fahari juu ya Bwana ama Kristo. Hii tuliangalia katika sura ya kwanza mstari wa 31, alihitimisha kwa namna hiyo. Kwa hiyo katika sura ya pili mtume anajikita zaidi katika kufafanua hekima ya Mungu dhidi ya hekima ya kibinadamu. Katika sura hii utaona mtume anajaribu kufundisha zaidi. Maonyo tayari amekwisha kuyaweka katika sura ya kwanza, lakini katika sura ya pili anaingia kwa undani zaidi kuwaonesha hasa tatizo hili lilianzeje. Kwa hiyo sura hii kama ambavyo tumeona ina aya 16 pekee, na ambazo binafsi nimezigawa katika sehemu tatu ambazo tutazitazama. Kwa hiyo katika sehemu ya kwanza ambapo tutaona mstari wa kwanza mpaka wa 5, kimsingi Mtume Paulo katika sehemu hii anazungumza kuhusu dhima yake ya kuhubiri pale Korintho, pindi alipokwenda Korintho, anazungumza dhima yake. Kisha tutajadili katika sehemu ya pili ambayo itakuwa na mstari kuanzia wa 6 mpaka wa 13, ambapo hapo tutaona mafundisho ya Mtume Paulo kuhusu hekima ya Mungu. Sehemu ya tatu na ya mwisho tutaangalia kwenye mstari wa 14 mpaka wa 16, ambapo hapo Mtume Paulo anazungumza kuhusu hekima ya kibinadamu. Kwa hiyo hayo ndiyo maeneo matatu ambayo tutayaangalia katika Somo letu la leo katika waraka huu wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya pili. Kwa hiyo tuanze katika sehemu hii ya kwanza ambayo anaonyesha dhima yake ya kuhubiri, dhima yake ya kuhubiri kwa Wakorintho. Na hapo tutaanza kusoma katika aya ya kwanza, kisha tutajadili yale yanayotokea katika sura ya pili, haya hiyo ya kwanza. Fuatana nami, fungua Biblia yako katika Wakorintho wa kwanza sura ya pili aya ya kwanza, na hapo nasoma: Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Kwa hiyo kabla ya kuendelea mbele zaidi, lazima kwanza tuweze kuangalia hapo anaposema siri ya Mungu hasa anamaanisha kitu gani? Kwa tafsiri ya kawaida, neno siri maana yake ni kitu kilichositirika au jambo lisilojulikana na watu wengi. Inawezekana jambo hili likawa linafahamika na mtu mmoja, lakini bado halijafichuliwa. Ikiwa bado halijafichuliwa jambo hilo, ndio tunaita kuwa ni siri. Na kimsingi tunasoma kuhusu neno hili siri, tunasoma mara nyingi sana katika Biblia. Limejitokeza mara nyingi sana katika vitabu vya Agano la Kale na vitabu vya Agano Jipya, kulingana na muktadha ambapo neno hilo linatokea. Kwa hiyo katika Agano Jipya, muktadha wa neno hili siri kulingana na Agano Jipya na hususan kitabu hiki cha Wakorintho, siri hiyo ilikuwa ni Injili. Ilikuwa ni Injili. Tuna maandiko kadhaa hapa ambayo tutayasoma ili kuweza kuona ukweli huo. Kwa kuna maandiko kadhaa wa Efeso sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 11. Tusome pale tuone namna jambo hilo lilivyo. Nasema Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo, ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kadiri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hiyo ni Waefeso sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 11. Katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3 na kwenyewe tunasoma, anasema, maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu nilionayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Hiyo ni Wakolosai sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Katika Wakolosai hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa 3, mtume anaandika, mkituombea na sisi pia kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Hiyo ni sura ya 4 kitabu cha Wakolosai mstari wa 3.
Katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo ya sura ya 3 aya ya 16, tena mwandishi Paulo anazungumza kwa habari ya siri hiyo. Anasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Kwa hiyo unaona maandiko yote hayo tu ambayo tumeyatazama, yote haya kimsingi yanafafanua kuwa siri hiyo ni Injili. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza chenyewe na sura hii ya 2 mstari wa 7, Mtume Paulo hapo unaona anaandika hivi. Anasema, bali twainena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Kwa hiyo utaona katika sura hii siri hiyo wakati mwingine inatajwa kuwa ni hekima ya Mungu, ambayo kimsingi hekima hiyo ya Mungu ndiyo Injili. Sasa Injili inaitwa siri si kwa sababu bado imefichwa au bado haijafichuliwa, la hasha, bali inaitwa hivyo kwa sababu ya asili yake. Kama tulivyoona katika maandiko hayo ya kwamba tangu mwanzoni kabisa hakuna mtu aliyejua kuhusu mpango huo wa Mungu, si manabii hata malaika, hakuna mtu aliyejua isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Kumbuka anasema kuwa siri hiyo ni ya milele. Kwa hiyo Mungu pekee ndio wa milele. Viumbe vingine vyote vilivyobaki vyote vina mwanzo, vingine vina mwisho. Bila shaka binadamu na malaika wana mwanzo, ingawaje hawana mwisho kwa maana ya kiroho, lakini wote wana mwanzo. Kwa hiyo binadamu, malaika na viumbe vingine sio vya milele. Sikiliza Mtume Petro anavyoandika kuhusu hilo katika waraka wake wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka wa 12. Twende pamoja pale tuweze kupasoma. Na yeye anasema, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo, wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo, ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Hivyo ndivyo Mtume Petro anavyoandika kuhusu siri hiyo, ama kuhusu Injili, ama kuhusu Kristo au hekima ya Mungu. Yote hayo ni sawa. Kwa hiyo siri hii kwa mujibu wa mitume asili yake ni ya milele. Sasa kama nilivyosema pale mwanzoni, milele maana yake ni muda usiokuwa na ukomo, muda usiokuwa na mwanzo wala mwisho. Kimsingi tunakosa hata maneno ya kibinadamu kuweza kuelezea neno hili vizuri, lakini tunaelewa kabla ya ulimwengu au kitu chochote kuwepo, tayari Mungu alikuwa ameazimia kuileta siri hiyo au kuifunua siri hiyo ambayo ni Injili. Kwa hiyo tunaposema siri ni kwa sababu mwanzoni ilikuwa inajulikana na Mungu peke yake. Kwa hiyo Paulo anasema kuwa Anasema kuwa sikuja ni wahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Sasa katika sura hii yote anazungumza kuhusu hekima, kuhusu hekima mbili, hekima ya Mungu na hekima ya kibinadamu. Katika aya hii hilo neno anaposema wala kwa hekima, anamaanisha kwa hekima za kibinadamu, kwa utaratibu wa kibinadamu namna wanavyoelewa. Sasa inabidi tukumbuke anaposema hakwenda kuwahubiri kwa ufasaha. Je, alihubiri ovyo ovyo tu? Hapana, hamaanishi hivyo. Kumbuka katika sura ya kwanza, kwa nini hasa kulitokea mgawanyiko miongoni mwa Wakristo wale? Bila shaka utakumbuka ni kwa sababu walichukua mambo haya kibinadamu badala ya kuyachukulia mafundisho yale kiroho. Baadhi yao bila shaka walikuwa wanazingatia sana ufasaha wa matamshi au ufundi wa kuzungumza kuliko kuzingatia ujumbe. Na baadhi yao bila shaka walishughulika sana na mantiki au hoja badala ya kushughulika na ujumbe. Watumishi watatu wanatajwa ambao walijiita kwa majina yao, akiwemo Apolo, Kefa pamoja na Paulo mwenyewe. Huenda walijiita zaidi kwa jina la Apolo labda kwa sababu ya ufasaha na umahiri wake wa kuhubiri, na huenda walijiita kwa jina la Kefa kwa sababu labda yeye ndiye aliyekuwa amewafungulia watu kwa mara ya kwanza kuingia katika kanisa, na huenda wengine walijiita wa Paulo kwa sababu tu Paulo ndio alikuwa mwanzilishi wa kanisa hili lililokuwa Korintho. Kwa hiyo huenda watu hawa walikuwa wamejiweka zaidi katika mambo hayo, na hivyo ikawapelekea kuweza kugawanyika. Haya, kwa hiyo hayo ndio mambo walikuwa wanashughulika nayo. Kwa hiyo Mtume Paulo anachokifanya hapa ni kuwaambia kuwa yeye binafsi hakuwa amewahubiri katika mtindo wa namna hiyo. Yaani lengo la Paulo halikuwa kuwahubiri ili kusudi awavutie katika upande wake. Hiyo haikuwa lengo lake, na kwa mujibu wa maelezo yake anazungumza hilo kwa kina. Tazama anavyozungumza kuhusu hilo katika aya kuanzia ya 2 mpaka aya ya 5. Tusome pale. Anasema, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Aliazimu maana yake alikusudia yeye asijue neno lolote kwao. Sasa asijue neno lolote si kwa maana hakuwa na wafahamu, la hasha. Yaani yeye binafsi asionekane kuwa anajua kitu kwao, kwa maana walivyokuwa wakimtazama. Na baadaye katika sura za baadaye utaona anazungumza kwa kina namna ambavyo baadhi ya Wakristo katika kanisa hili namna walivyomchukulia Paulo. Kwa hiyo anasema yeye aliazimu asijue neno lolote kwao ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Hili ndio lilikuwa lengo lake, kuwahubiri juu ya Injili, namna ama kwa nini Yesu amesulubiwa. Hiki ndicho alichokifahamu, na baadaye anazungumza kwa kina kuhusu hilo. Anaendelea kusema, anasema, nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu, sikiliza kwa umakini hapo, anasema ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Hivyo ndivyo Paulo alivyowahubiri, ndivyo alivyowahubiri. Kimsingi, mhubiri yoyote kila wakati anapohubiri ni lazima ahakikishe kuwa Watu wanajenga imani yao kwa Kristo na wala si kwao wao wenyewe. Hii inatakiwa kuwa dhima ya kila mhubiri. Bila shaka mhubiri anapaswa kuwa ni mtu wa kuaminika. Ni jambo la msingi. Wahubiri hawapaswi kuwa kama Mafarisayo. Yesu anawajadili katika Mathayo sura ya 23 kwamba Mafarisayo walikuwa wanawafundisha watu wengine, lakini wao wenyewe hawashiki kile ambacho wanawafundisha watu wengine. Hivi sivyo inavyotakiwa kwa Mkristo. Katika hiyo hiyo Wakorintho sura ya 11 mstari wa kwanza, Mtume Paulo anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Hivyo ndivyo inavyotakiwa watumishi wa Kikristo wanavyopaswa kuwa, ama wahubiri wanavyopaswa kuwa. Lakini pamoja na kwamba ni vizuri wahubiri wawe ni watu wa kuaminika, lakini haipaswi wahubiri waweze kuwagawanya watu wawaandame wao badala ya kumwandama Kristo. Mifano yetu kama wahubiri tunatakiwa iwe ni mifano itakayowafanya watu wamfuate Kristo na sio watufuate sisi kama wahubiri. Na ikiwa mhubiri atafanya mahubiri yake kwa lengo la watu waone umahiri wake, waone uhodari wake katika kuzungumza, mtu huyo atakuwa ametenda kosa. Na kimsingi unaweza kuona kwa wahubiri wengi wa siku zetu za leo wamekuwa wakihubiri kwa lengo la kujipatia faida kutoka kwa watu, maana mtaji umeonekana kuwa ni watu. Kwa hiyo wengi wanahubiri ili wapate mvuto kwa watu, na wanajikuta wanaingia katika mtego wa shetani na kufanya makosa ya namna hiyo. Kwa hiyo Mtume Paulo hakuhubiri kwa ufasaha wa maneno ya hekima, kwa maana ya kuhubiri katika mtindo wa kibinadamu, isipokuwa alihakikisha kila wakati anahubiri kilicho sahihi kulingana na maandiko yanavyotaka, sio kulingana na yeye alivyokuwa anataka. Sawa, sehemu ya pili ni hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu, mstari kuanzia wa 6 mpaka wa 13 anazungumza. Kuna mambo kadhaa tutayajadili pale, lakini kabla ya kuanza katika sehemu hii tunaweza kuona kwamba Mtume Paulo anavyoanza tu kuzungumza, anaanza kuonesha utofauti baina ya hekima ya kibinadamu na hekima ya Mungu, ambayo sasa hekima ya Mungu ndio sahihi. Kwa hiyo tusome kwanza sehemu hiyo yote, kisha tuweze kujadili mambo yanayojitokeza katika sehemu hii. Hapo anaandika, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa, ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangelijua, wasingelimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu hajuaye mambo ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kwa nayo twayanena, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Hiyo ni Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 13.
Kwa hiyo katika aya ya 6 kuna neno hapo analisema wakamilifu. Neno hilo analitaja wakamilifu. Sasa neno hili wakamilifu hili linamaanisha kuwa ni watu wazima au watu waliokomaa. Katika Marko sura ya 16 mstari wa 15 mpaka wa 16 inaonyesha kuwa Injili inapaswa kuhubiriwa kwa watu wenye uwezo wa kuamini. Bila shaka mtu mwenye uwezo wa namna hii, yani kuamini, atakuwa ni yule aliyekomaa au kupevuka kiakili, mtu ambaye anaweza kujua jambo jema na jambo baya. Haiwezi kuwa watoto wala haiwezi kuwa mtu ambaye hana utimamu wa kiakili au afya yake ya kiakili imeteteleka. Kwa hiyo watu wa namna hii ndio Mtume Paulo anawaita kuwa watu wakamilifu. Kwa hiyo Injili ilihubiriwa au inahubiriwa kwa watu wakamilifu, watu wenye uwezo wa kubaini wema na ubaya. Kwa hiyo watu wa namna hii wanaitwa kuwa watu wakamilifu. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, Mtume Paulo anawakumbusha hali waliokuwa nayo wakati akiwahubiri kwamba walikuwa wako vizuri kabisa. Kwa hiyo walitarajiwa kuwa ni watu wenye uelewa au watakaoelewa. Bahati mbaya haikuwa hivyo. Kwa hiyo hata hivyo anaendelea kuwakumbusha kuwa hekima hiyo, yani injili hiyo aliyokuwa akiwahubiri, haikuwa ni injili iliyokuwa ikitokana na wanadamu wanaokufa, wa binadamu wanaobatilika. Anasema sio ikitokana na watawala wa dunia hii wanaobatilika. Kubatilika maana yake jambo fulani linafika mwisho, linafika kwenye ukomo. Kwa kufika kwenye ukomo, maana yake huyu mtu huyu anakuwa tena hawezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo wanadamu wanabatilika au wanakufa. Bila shaka anazungumza kwamba hekima hii alitoa kwa Mungu mwenyewe ambaye hawezi kubatilika, anabaki kuwa yeye daima. Kwa hiyo kama Mungu hawezi kubatilika, basi na neno lake haliwezi kubatilika, litaendelea kusimama kuwa na nguvu vivyo hivyo kama ambavyo siku ambayo limeweza kutamkwa. Katika aya ya 7 anasema kuwa hekima hiyo ilihifadhiwa pale, anasema kwa utukufu wetu. Hicho kirai kwa utukufu wetu, kirai hiki bila shaka kina maana ya kwa ajili yetu, yani ilihifadhiwa kwa ajili yetu au kwa ajili ya fahari yetu kimsingi. Mstari wa 9 anasema kwamba Mungu aliandaa au alihifadhi injili hiyo kwa ajili ya watu wampendao. Kwa hiyo tangu milele. Kwa nini Mungu alihifadhi tangu milele? Alikuwa nayo tangu milele, ilikuwa ni maalum kwa ajili ya watu wampendao. Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Mungu ndio alianza kutupenda kwanza, kisha na sisi ndio tunarejesha upendo ule kwa kumtii ama kwa kuonesha utiifu kwake. Maana kipimo cha kwamba tunampenda Mungu ni utii. Ndio maana Kristo anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Katika aya ya 8 anaposema kwamba watawala wa dunia hii hawaijui hiyo injili au siri hii, haimaanishi kuwa hawana uwezo wa kujua au kwamba hawakuwa wamehubiriwa. Hiyo sio maana yake. Kwa nini? Ni kwa sababu Yesu na mitume walihakikisha injili imehubiriwa kwa kila mtu, hakuna mtu aliyeachwa. Lakini sasa kinachotokea ni kwamba watu hao wenyewe kwa hiari yao, kwa makusudi yao wenyewe walichagua kutotaka kuijua. Sio kwamba haikuhubiriwa kwao, sio kwamba hawakufundishwa, la hasha. Wao wenyewe walitaka kuto kuijua injili hiyo. Tunayo mifano kadhaa ambayo tutaangalia, na huu wa kwanza unatoka katika Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 28. Pale kuna habari za Agripa akiwa amehubiriwa, wanasikia injili kutoka kwa Mtume Paulo, kisha yeye anazungumza namna hii. Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Hivyo ndivyo alivyoweza kufikiri. Yeye kwake aliona kwamba haitoshi kuweza kumfanya yeye kuwa Mkristo. Pilato alipata fursa ya kuzungumza na Yesu moja kwa moja. Habari zake unaweza kuzipata kwa kina kabisa katika kitabu cha Yohana sura ya 18 mpaka sura ya 19. Lakini Pilato alifanya nini? Bado hakuweza kumwamini hata ingawa alikutana na Bwana wa utukufu. Yeye alijali zaidi kazi yake. Aligundua kuwa Yesu hana hatia, lakini alifanya nini? Alihofia kupoteza cheo chake badala ya kuhofia kupoteza maisha yake au kuchagua kumwamini na kumfuata Kristo. Mfalme Herode vile vile alipokabiliwa na Yohana Mbatizaji kwa dhambi ile aliyokuwa ameitenda ya kumchukua mke wa ndugu yake na kumfanya mkewe kinyume na utaratibu, Nabii Yohana alimkabili huyu mtu, na habari zake tunazipata katika Mathayo sura ya 14 mstari wa 3 mpaka wa 11. Lakini alichokichagua Herode ni nini? Bila shaka ni kumuua. Kwa hiyo ukipata muda wako, tafadhali pitia maandiko hayo. Makuhani na wakuu wengine wa Kiyahudi nao walifanya vivyo hivyo, hawakuwa na tofauti yoyote. Kwa hiyo mstari wa 9 kimsingi ni sawa na mstari wa 8. Maneno haya ya mstari wa 9 yanafafanuliwa na Yesu Kristo katika Mathayo sura ya 13 mstari wa 15. Tusome hapo ili tuweze kuona namna Yesu alivyozungumza katika Mathayo sura ya 13 mstari wa 15. Pale maandiko yanasema, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Unaona Kristo anachozungumza pale Mtume Paulo anaposema watu hawa hawaijui, si kwamba hawakuhubiriwa. Kumbuka Mungu hana upendeleo. Mtume Petro katika Matendo ya Mitume sura ya 10 alipokutana na Kornelio, na baada ya kuona kwamba Mungu amewakubali mataifa, alifungua kinywa chake akasema, hakika sasa natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye Bwana hukubaliwa na yeye. Kwa hiyo Mungu hana upendeleo. Injili ni kwa kila mtu. Marko sura ya 16 mstari wa 15 na wa 16 anawaagiza wanafunzi wake wakahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo Mungu hana upendeleo, isipokuwa ni watu wenyewe ndio wanaamua ima wayapokee ama wasiyapokee. Kwa hiyo bila shaka pia utakumbuka pia hivi ndivyo hasa walivyofanya katika Matendo ya Mitume sura ya 7. Ukipata muda soma sura nzima, lakini hapa tunaona mstari wa 7 ambako mstari wa 57 ambako tunaona watu wale waliokuwa wakihubiriwa na Stefano namna walivyofanya mwisho wake. Anasema wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao. Waliziba masikio yao wenyewe baada ya kuhubiriwa na Stefano, na mwisho wa siku wakaamua kumua kabisa ili asiwepo, hawataki kabisa kusikia. Lakini kwa nini walifanya hivyo hasa? Jibu ni rahisi tu.
Hawakutaka kuongoka. Unajua kuongoka katika neno la Kiingereza ni conversion au to be converted. Kwa Kiswahili neno hili ni kubadilika. Sasa swali wakati fulani huwaga linaulizwa hivi, kuongoka na kuokoka ni kuna tofauti gani? Ya, maana inakaribiana, lakini hasa kuokoka maana yake ni kunusurika kutoka katika adhabu ama kunusurika na hatari fulani. Tunasema mtu huyu ameokoka na hatari fulani au amenusurika katika adhabu fulani. Wakristo wameokoka kwa sababu, si kwa sababu wamenusurika katika ajali, la hasha. Tunasema wameokoka kwa sababu wamenusurika na adhabu ya Mungu. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza anasema hakuna hukumu ya adhabu kwa wao walio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo hao, kwa kuwa hawako katika hukumu hiyo ya adhabu, tunasema watu hawa wameokoka. Sasa kuongoka kwa kuwa ni mabadiliko, kuongoka ni kubadilika, mabadiliko ya kitabia ama wakati fulani mabadiliko ya kiimani. Tunasema mtu huyu anakuwa ameongoka. Kwa hiyo kimsingi watu hawa walikuwa hawataki kuisikia Injili kwa sababu walikuwa hawataki kuongoka, hawataki kubadilika. Na hiki ndiko hasa Paulo alichokuwa anakizungumzia. Mstari wa 10 na wa 11, mtume anaeleza jinsi wao kama mitume sasa walivyoweza kupata ufunuo wa hekima hiyo. Waliweza kupata ufunuo wa hekima hiyo. Unajua kuna ufunuo alafu kuna uvuvio. Ufunuo ni utaratibu wa kupata ujumbe ama mapokeo ya ujumbe kutoka kwa Mungu. Tunasema hii imefunuliwa, jambo ambalo halikuwa limejulikana, wanapashwa habari ya jambo ambalo walikuwa hawajalijua. Kwa hiyo kitendo hicho kinaitwa ufunuo. Kwa hiyo ufunuo wa Injili. Kwa hiyo mstari wa 10 mpaka wa 11 anazungumza namna walivyokuwa wamepata huo ufunuo. Kwa hiyo tunajua kulingana na maandiko, kulingana na Kristo, ya kuwa ufunuo huo waliupata kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kristo katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13 aliwaambia mitume wake maneno haya hapa. Tusome pale. Yohana sura ya 16 mstari wa 13 anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, Roho Mtakatifu wakati mwingine anaitwa Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kweli yote manake nini? Kweli ni neno la Mungu. Yohana sura ya 17 mstari wa 17 anasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Pia kweli ni Kristo kulingana na Yohana sura ya 14 mstari wa 6 anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Sawa, tuendelee kusoma pale. Anasema, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Kristo kwa mujibu wa muktadha wa kifungu hiki alikuwa akizungumza na mitume. Nafahamu wako watu ambao wanaweza kutumia andiko hili kudai kuwa jambo hili linatupata hata sisi leo, lakini changamoto ya kuchukua upande huo ikiwa ni hivyo, basi maana yake Biblia haijakamilika. Ikiwa bado Roho Mtakatifu anaendelea kutufunulia ama kuwafunulia watu fulani mambo ambayo au anawaongoza katika kweli yote au anawafunulia mambo mengine ambayo yatatokea, basi tafasiri yake itakuwa ni kwamba Biblia bado haijakamilika. Ikiwa ni hivyo, tunakuwa na changamoto kubwa. Sawa, hilo ni somo lingine. Kwa hiyo kimsingi hivi ndivyo mitume walivyoweza kufunuliwa.
Na katika aya ya 12 ya Wakorintho wa kwanza sura ya pili anatofautisha kati ya roho ya dunia na roho wa Mungu. Kuna roho ya dunia na roho wa Mungu. Roho ya dunia, unaona hata waandishi wa Biblia na wafasiri wetu wametumia ara ndogo, ukimaanisha kwamba si Mungu hapo. Lakini yule roho wa Mungu utaona ara imewekwa kubwa. Ni kitu kile kile, roho wa Mungu, roho wa kweli, roho wa neema, inazungumzia mtu mmoja tu kwamba ni Roho Mtakatifu, wakati mwingine anaitwa Roho wa Kristo. Sawa? Anasema sasa neno roho, roho ya dunia, hicho kirai, maana yake nini hasa? Maana yake nini hasa? Hebu tuangalie hili neno roho linamaanisha nini. Neno roho katika lugha ya asili ambazo zilitumika kuiandika Biblia, lugha kuu mbili, maana zipo lugha zaidi ya mbili zilizotumika ama tatu, lugha ya Kiebrania, Kiaramaiki na lugha ya Kiyunani. Hizo zilitumika katika uandishi wa Biblia, lakini lugha kuu ni lugha ya Kiebrania na lugha ya Kiyunani ama lugha ya Kigiriki. Sasa katika lugha ya Kiebrania neno roho ni ruach, ruach, na katika lugha ya Kiyunani neno roho ni pneuma. Pneuma. Maneno haya ama neno hili yote haya iwe kwa Kiebrania ama kwa Kiyunani, maana yake ni sawa na yana maana zaidi ya moja. Kwa hiyo neno hilo haiza linaweza likamaanisha kitu kwa maana kama vile upepo, au linaweza likamaanisha Mungu, au linaweza likamaanisha malaika, au wakati mwingine roho za wanadamu. Kwa hiyo si wakati wote neno hili linaweza likawa linamaanisha Mungu. Katika Yohana sura ya 4 mstari wa 24 nasema kwamba Mungu ni roho. Neno hilo hilo limeweza kutumika. Lakini vile vile neno roho wakati fulani linatumika kuashiria mafundisho au walimu. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, wapenzi, msiamini kila roho. Msiamini kila roho. Kwa hiyo katika muktadha wa haya hii, katika hiki kifungu kizima, neno hilo roho hapo kimsingi linamaanisha hekima, hekima ya wanadamu. Hivyo kirai kizima, yani roho ya dunia, kinamaanisha hekima ya wanadamu kama tulivyosema, au hekima ya kidunia. Kwa mujibu wa Paulo, wao mitume hawakupokea hekima ya kidunia, bali walimpokea Roho Mtakatifu atokaye kwa Mungu, kama tu ambavyo Yesu alivyokuwa amesema. Kwa hiyo mstari wa 13 bila shaka ukiusoma kwa makini utagundua kuwa linafafanua jambo hilo vizuri. Angalia, tusome pale, turudie tena kupasoma pale. Anasema nayo twayanena nini? Maneno ya Mungu. Anasema si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Changamoto, ukiyafasiri mambo ya kiroho kwa hekima ya kidunia umefeli. Ni lazima uyafasiri mambo ya kiroho kwa maneno ya kiroho. Tofauti na hapo utakuwa umefeli. Sawa, sehemu ya tatu na ya mwisho katika mfululizo wa somo letu. Sehemu ya tatu na ya mwisho inazungumza kuhusu hekima ya kibinadamu, kimsingi hasa hekima ya kibinadamu. Kwa hiyo katika sehemu hii Mtume Paulo anajaribu kuonesha ni kwa nini hasa baadhi ya watu kwao inakuwa vigumu mno kuikubali Injili, wakati wengine inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo anajaribu kuonesha sababu hapa. Utaona aya ya 14 anamzungumzia mtu mtu aliye mgumu kuipokea Injili, wakati aya ya 15 anaonyesha mtu aliye rahisi kuipokea Injili. Sasa hebu tusome hizi aya kisha tuweze kuzijadili. Tunasoma: basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Sasa jambo la kuzingatia hapo, ina maana gani kusema kuwa mtu wa tabia ya asili? Anamaanisha nini anaposema hivyo? Neno asili hapa kulingana na muktadha ni mwenendo wa kidunia, au kama ambavyo pia Mtume Paulo katika waraka wake kwa Waefeso sura ya 2 aya yake ya 2 alivyosema kuwa ni kawaida ya ulimwengu, yaani utaratibu wa kawaida wa kiulimwengu. Ndio neno asili hapa. Kwa hiyo anaposema mtu wa tabia ya asili, kwa maana nyingine ni mtu anayeufuatisha ulimwengu. Ulimwengu jinsi ulivyo ndivyo na yeye anavyojaribu kuufuatisha. Huyu ni mtu wa tabia ya asili. Katika mfano wa mpanzi, Yesu alimfananisha mtu huyu, yani mtu wa tabia ya asili, na mbegu zilizoanguka kwenye miiba. Ukisoma pale katika Mathayo sura ya 13 mstari wa 22 utaona mtu huyu anataja kuwa anahubiriwa Injili, lakini kwa sababu ya kufikiria mambo ya kidunia, mali na starehe, anasa, vitu kama hivyo, mtu huyu hawezi kupokea neno la Mungu, hawezi kulikubali na kulitii. Huyu ni mtu wa tabia ya asili kimsingi. Kwa hiyo mtu wa jinsi hii, neno la Mungu kwake si chochote bali ni upuuzi mtupu. Tunaweza kusoma habari za mtu kama huyu katika Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 24. Angalia kwa makini pale mtu mwingine ambaye alikuwa amesikia mahubiri kutoka kwa Paulo, kisha namna alivyoweza kujibu. Tusome hapo Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 24. Alipokuwa akijitetea hivi, yani Mtume Paulo, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu? Kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Hivi ndivyo huyu Festo alivyoweza kumuona Mtume Paulo. Alimuona kama mtu aliyechanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu tu anahubiri Injili, anahubiri habari za ufufuo, habari za Kristo. Akaonekana kuwa ni mpuuzi. Hivi sivyo wahubiri leo wanavyoonekana mitaani wanapokwenda kuhubiri, ama iwe katika ma TV na kadhalika. Tunaonekana kama ni watu ambao aidha tumekosa elimu au tumekosa njia nyingine ya kuhangaika kupata kipato, sasa tumegeukia kwenye Injili. Kwa hivyo muda mwingine wanatuona kama wapigaji, kwa maana ya wezi, matapeli, kila aina ya majina wahubiri huwa wanapewa. Na utaona katika sura ya 4 Mtume Paulo anajadili kuhusu muonekano wa wahubiri kwa watu wengine. Na hivi ndivyo hasa wahubiri wanavyokuwa wanaonekana kwa watu wa tabia za kidunia au wasomi wa kidunia. Nakumbuka mtu mmoja aliwahi kutoa mfano, anasema mtu mmoja alikwenda kuhubiri katika nyumba ya mtu. Mwenye nyumba yule alimuuliza yule mhubiri, akamuuliza, hivi una elimu gani? Katika Biblia wewe kiwango chako cha elimu kikoje? Yule bwana akasema, mimi na kiwango cha diploma. Yule bwana alichomwambia akamwambia, hebu nenda siku ukiwa na masters uje kunihubiri. Kwa hiyo kwake yeye kipimo chake kilikuwa si kusikia Injili, bali kwake yeye anataka mtu msomi. Kwa hiyo hili ni jambo. Sasa kusoma si jambo baya, kuwa msomi wa kimaandiko si jambo baya. Tunaambiwa Musa, Nabii Musa alikuwa msomi Na ndio maana hata ilikuwa rahisi kwake kuweza kukabiliana na Farao. Paulo tunayemsoma pia naye alikuwa msomi. Kwa hiyo kuwa msomi si jambo baya, lakini haitakiwi kuwa ndiyo kigezo cha kwa nini mtu tumsikilize kwa sababu ni msomi. La hasha. Wapo wahubiri wengi ambao hawakuwa wasomi wakubwa, lakini maneno walioyazungumza kuhusu Injili yalikuwa ni ya kweli. Yalikuwa ni ya kweli. Kwa hiyo tunapaswa kuangalia usahihi wa kiinjili, sio usomi wa mtu. Mtu mwingine anaweza akawa msomi, lakini usomi wake hausaidii kitu katika jamii. Na kuna msemo unaosema kwamba watu hawaangalii una elimu kubwa kiasi gani, bali wanaangalia wewe unawatendea nini au una upendo kiasi gani. Na kimantiki Yesu anaonesha kuwa kadiri unapoongezeka elimu unatakiwa kuwa mnyenyekevu zaidi. Hii ndio kanuni ya Kristo kwa habari hii. Kwa hiyo dunia inapima mambo yake kidunia, haipimi kiroho, inapima mambo yake kidunia. Kwa hiyo Injili yenyewe kwa asili yake au nature kama wazungu wanavyosema, yenyewe ni ya kiroho, kwa maana haizungumzi habari za kimwili, yenyewe inazungumza habari za kiroho na sio za kimwili. Kwa hiyo kwa sababu hiyo inakuwa ngumu kwa mtu anayefuata mambo ya kimwili kuweza kuielewa. Kwa mtu wa namna hii inakuwa sio rahisi kuweza kugundua thamani ya Injili. Lakini kinyume chake kwa mtu anayetafuta habari za kiroho, kwake huyo inakuwa rahisi sana kuweza kuona thamani ya Injili, kuikubali na hatimaye kuweza kuiamini na kuweza kumtumikia Kristo, hata ingawa yeye mwenyewe hatambulikani. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya kiroho hayatambulikani na watu wa kidunia. Ndio maana Mtume anasema yeye mwenyewe afanye nini? Hatambulikani na mtu, kwa sababu anafuata mambo ya kiroho ambayo watu wa kimwili sio rahisi kuweza kuyaona. Kwa hiyo kimsingi katika sura hii ya pili ya kitabu hiki, Mtume anachojaribu kukilenga hapa hasa ni kuonesha kiini cha tatizo la mgawanyiko. Kiini cha tatizo la mgawanyiko wa Korintho kimsingi lilikuwa ni kuingia katika Ukristo bila ya kuacha tabia za kibinadamu. Mtu yeyote anayeingia katika Ukristo ni lazima akubali kuachana na tabia zake za asili au za awali. Unapoingia katika Ukristo lazima ukubali kujikana. Yesu alisema nini? Mtu akitaka kunifuata abebe msalaba, ajikane kisha abebe msalaba wake amfuate. Kwa maana anatakiwa ajisalimishe kwa 100% kwa Kristo, afanye kile ambacho Kristo anamwamuru kufanya. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17 anasema, mfanyayo yote kwa neno ama kwa tendo, fanyeni yote katika Kristo. Kimsingi fanya yote kulingana na Kristo anavyosema, hususani katika mambo yanayohusu imani. Katika mambo yanayohusu imani tufanye kulingana na maagizo ya Kristo. Lakini hilo halitupi uhuru wa kufanya vyovyote tunavyotaka katika masuala yasiyohusu imani. Halitupi uhuru huo. Tukumbuke kila wakati kwamba sisi tumekuwa ni mali ya Kristo na ndio maana tunaitwa Wakristo. Kwa hiyo hata katika maisha yetu ya kawaida tunatakiwa kufanya kulingana na Biblia inavyotutaka tuenende katika maisha yetu ya kawaida. Katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili, hebu tusome pale tuweze kupata muongozo wa jambo hilo. Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, Mtume Paulo anaandika akisema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo chini. Angalia, anasema katika aya ya kwanza, yatafuteni yaliyo juu. Tunayatafutaje yaliyo juu na lini na wakati gani? Bila shaka kila wakati, lakini namna ya kuyatafuta ni kwa kujifunza maneno ya Mungu, kwa kuyatenda sisi wenyewe katika maisha yetu, na kwa kuwafundisha wengine kwa namna yoyote ile, kwa kuwafundisha wengine. Inaweza usiwe wewe mwalimu, lakini walimu wako unaweza wewe ukawa msaada wa kuwafanya watu wengine waweze kumjua Kristo kwa kupitia wewe. Kwa hiyo anasema yatafuteni, sio umeketi. Huwezi kuwa Mkristo usitafute yaliyo juu, wewe ukawa ni mtu wa kuketi pekee alafu kisha ukasema unatafuta. Hapana. Na ndio maana watu wanakaa muda mrefu katika kanisa lakini bado hawaendelei kukua. Kila siku wanakuwa wale wale kama siku ya kwanza alipopata wokovu. Malengo ya Kristo na Ukristo ni mtu baada ya kuzaliwa kiroho aendelee kukua. Sasa kukua, huwezi kukua kama haufanyi jitihada. Mwanzoni unapofanyika Mkristo, walimu, wahubiri wanakuhangaikia kukulisha na kukutunza kama ambavyo wazazi wetu wa kimwili wanavyofanya. Lakini unapokuwa ni lazima wewe mwenyewe uchukue jitihada za kujitafutia. Angalia, anasema katika aya ya pili, yafikirini yaliyo juu. Yafikirini yaliyo juu. Tunawezaje kuyafikiri yaliyo juu? Bila shaka ni lazima tujifunze maandiko ili tujue yaliyo juu ni kitu gani, kisha tuweze kuyatafakari hayo, kutafakari ukuu wa Mungu na kutekeleza kile ambacho ameagiza. Kwa kufanya hivyo tunakuwa tunayafikiri yaliyo juu. Kwa hiyo hivi ndivyo Wakristo wanavyopaswa kuwa muda wote. Tunatakiwa kuwa tofauti na ulimwengu. Katika Warumi sura ya 12 mstari wa 2, Mtume Paulo anaweka jambo lingine la msingi pale. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, yani msienende kama ulimwengu unavyokwenda. Wakati mwingine anasema tunakwenda na wakati. La hasha, Mtume anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, si kwa habari ya vitu vingine. Kulingana na muktadha, tusifuatishe namna ya dunia hii katika mambo yanayokinzana na maandiko au mambo yanayokinzana na Mungu au mambo yanayokinzana na Ukristo. Anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hivyo ndivyo Mtume Paulo anavyoshauri. Na kimsingi mambo haya baadhi ya Wakristo walio katika kanisa lile la Wakorintho hawakuwa wameyazingatia, na matokeo yake wakajikuta wamegawanyika.